Sisi ni watu wa shida, Ramadhani watu wa dhiki, watu ndo kama vile unavyoambiwa, hajui mtu futari, hajui daku. Muhogo ukichemshwa futari basi na daku ndio huo.
Tunaomba msaada wa mahitaji maalumu kwa mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ina mahitaji mengi na sisi uwezo hatuna. Hakuna mwenye uwezo kijiji hichi, hakuna mtu mwenye kufanya kazi ya serikali. Sote maskini za Mungu.
Tatizo la kijiji cha Tanga hapa ndio sababu Alfatah TV Online kufika hapa, na hawa ni miongoni mwa wakongwe ambao kamera ya Alfatah TV Online tumekuja kuwamulika na kwa lengo la kuweza kuzungumza nao. Niko na bibi yangu hapa. Aliposikia Alfatah Charitable, Alfatah TV Online itawasili hapa leo, basi naye amejikongoja kongoja kuja kuongea na sisi wajukuu zake.
Hatuna muhogo, hatuna sheli, hatuna papai, hatuna lolote. Maana maisha magumu sie kwetu, maisha magumu hatukokota sana tena. Na hiyo futari hatuijui tupike nini, tukatikati tusiye.
Na bibi, ilishafikia muda wa kufutari ukawa huna futari?
Ehe, inakaa kitako nkanwa maji nkashukuru Mungu, sina futari, sina daku. Sasa nitafunga napata, nakosa, au ndiye ajuaye.
Kwani vile visahani vya Ramadhani bibi havipiti siku hizi?
Visahani vya Ramadhani havipiti siku hizi. Maisha yetu magumu, magumu sana maisha. Huwezi ukapeleka sahani. Hemu wewe mwenyewe utakipeleka hakikutoshi, na huyo utakayempelekea hakintoshi. Sasa sisi katika nini yetu twaomba msaada kwa wenzetu watusaidie, maisha magumu, magumu sana.
Hali ya maisha ngumu sana. Si hapa Mwenyezi Mungu kantujalia Ramadhani hatuna sada wote hapa. Twakaa jua linatua, hatuna kunde, hatuna njugu mawe, twakaa twachemsha muhogo, twasonga ugali wa sembe, ugali wa muhogo, tukawa tukafunga.
Kwa hivyo Ramadhani ishatukabili hapa, inakuwa sisi hatuna chochote tulicho nacho hapa. Makazi yetu sio hapa, malaji yetu sio, ni hivyo hivyo yakiyashikamana na ya tumbili mfano, maana ni kupata vihogo wachemsha, havina kitoweo, havina chochote. Saa hizi kiukweli tunakuwa tena tunategemea Allah tu kwenye funga yetu. Hapa mtu anafunga hajui jioni atafuturu nini. Hapa mtu anafunga hajui atapata daku kitu gani. Yani tuko tuse tuko, lakini hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi sisi kwetu sie ni kuitekeleza, tukapata tusipate.
Na ungependa kuambia nini watu wenye uwezo juu ya kukusaidia?
Watu wenye uwezo wao, yani Waislamu wenzetu, twaomba Mwenyezi Mungu awatie moyo wa imani, watuangalie kwa roho ya imani. Sie Waislamu wakati huu angalau watu, kwa huu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watugaie chochote.
Tunalima tukiwa na njaa katika matumbo yetu, hafla yake tunaanguka huko huko mashamba. Na pia kwa upande mwingine tumejikita na suala la bahari, uvuvi, tunaanguka huko huko baharini kwa suala la njaa. Ramadhani ya mara hii uhakika itakuwa ngumu, kwa sababu kutokana na kila wakati tunabakisha mihogo yetu kwa ajili ya Ramadhani. Lakini kutokana na ukame ulivyotutawala, mihogo tuliyokuwa nayo tulianza kuitumia na mpaka hivi sasa mihogo hatuna, sheli hatuna, ndizi hatuna. Ramadhani kwetu sisi huenda ikawa ni ngumu sana.
Haya maisha ni magumu kiasi ambacho siwezi kueleza. Kwanza watoto hawanywi chai asubuhi sapa kwetu. Hawali asubuhi. Watoto wanatoka kwenda maskuli, wazee wanakwenda mashamba mpaka saa 5 wakirudi shamba wachemshwa muhogo, huo ndio moja kwa moja mpaka siku ya pili. Mpaka siku ya pili ndio maisha hapa anapokwenda babangu. Lakini mchukulie yule mfungaji anayefunga, ali muhogo futari achemsha, halafu huwa kuchemsha aladaku, hauna chai, hauna kitoweo, na hafu anga na kifungo. Sasa funga mchana kutwa utakunywa angalau yale maji yatasaidia mchana. Lakini je, ukifunga utakula nini na kushakula? Halafu huyo huyo akiamka kama tajembe ama endasia, kama siku hizi ni za kupalia. Ina maana atoka enda palia shamba mpaka arudi saa 5 ya Ramadhani. Akirudi futari itafuta hajui aipate futari gani. Na pengine asipike sasa.
Sie wito wetu ni kuwa wafanye huruma, kwa sababu unapomfanyia mwenzako wema na Allah atakufanyia wema. Wewe ukimfanyia mwenzako wema moja, Allah atakulipa 10. Kwa hivyo tunaomba wahisani na wafadhili waje wasaidie katika hichi kijiji. Allah atawajalia wema, atajengea nyumba peponi kwa uwezo wa Allah. Waje wasaidie, kwa sababu kutokana na maisha, ukiwasaidia watoto pengine mna yatima humu, mna vitoto vidogo havijui, mtoto ajua kula tu hajui kukosa.
Vilio vya wananchi hawa na Waislamu wenzetu hatimaye vimefanya Alfatah TV Online tufike katika kisiwa cha Pemba na tufike katika kijiji hiki cha Tanga. Kwa kweli tumekuja kuthibitisha na kuja kukushuhudisha mtazamaji, ndugu zetu kwa kweli wana hali ngumu na wanahitaji msaada wa hali na mali, hasa kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wapenda kheri mbalimbali mlitutaka tufike hapa, na kwa kweli tumefika hapa, tumeweza kusikia vilio vya ndugu zetu. Sasa ni matumaini yangu tutaweza kuwasaidia kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili na wao sasa waifunge Ramadhani katika hali inayostahiki, wakiwa na uhakika basi wa kuweza kupata iftari. Nikushukuru, endelea kuwa nasi na fanya chochote utakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.